Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya The Local Kitchen, na leo nitawaelekeza namna ya kutengeneza hizo meatballs. Na hapo nina nyama yangu ya kusaga, nimeitia cornmeal, na hiyo pembeni ni yai pamoja na hivyo viungo hapo kama unaona ni karoti, hoho, nimeweka curry powder, vitunguu maji, vitunguu saumu, tangawizi, nikavikaanga pamoja jikoni ndio nikapata mchanganyiko huo. Na kama mjanielewa jinsi kutengeneza mchanganyiko, mnaweza mka comment down below jinsi gani ya kutengeneza mchanganyiko through the video ili mpate kuelewa. Kwa kama unavyoona nyama yangu hapo, nishaitia ndimu, nishaitia chumvi, nishaitia like vitu vingi. Kwa hapo nitachukua hivyo viungo vyangu kama nishavitengeneza, nishavikaanga, nishavipika jikoni, nitavichanganya kwenye nyama yangu ya kusaga. Nitatia mchanganyiko wangu huo vizuri kabisa and then nitauchanganya. Na hiyo nyama yangu ni kilo 2.5. Kwa it depends na size ya viungo unavyotaka. Kwa kama nilivyowaambia, nyama yangu nishaitia cornmeal, nishaitia na viungo vingine kama ndimu, chumvi, tangawizi, pilipili mtama, uzile. Kwa nitachanganya nyama yangu vizuri mpaka ichanganyike, yani unachanganya, usione ukichanganya, ichanganye mpaka ichanganyike. And then nitachukua yai langu hilo moja, nitalipasulia humo ndani ya nyama, unaweza ukapasua pembeni au humo humo ndani. Kwa pia baada ya kuchanganya hivyo ndio utachanganya mchanganyiko wako, and then nitakata round balls ndogo ndogo. Kwa ushauri, balls ndogo ndogo za meatball ni rahisi kuiva tofauti na kubwa. Kwa ukitengeneza vidogo vidogo hivyo itakuwa ni rahisi sana kwako kuvipika na kurahisi sana kwako kuiva. Kwa sababu meatball kubwa kama unataka kula kwa kuzichoma hivyo, ukitengeneza kubwa zinakuwa haziivi ndani. Kwa hiyo nachukua hiyo frying pan yangu hapo and then nitaanza kuzitia hizo meatball zangu moja baada ya nyingine kidogo kidogo, au unaweza kajaza frying pan nzima hiyo na kukaanga meatballs zako. Na hazihitaji mafuta mengi, zinaiva kwa mvuke. Unaweka mafuta ili kurahisisha isigande kwenye frying pan. Kwa ila hazihitaji mafuta hizi meatballs. Ni nzuri sana and healthy kwa sababu hazitumii mafuta nyingi tofauti kama na kebab. Ni chakula kizuri sana, kina ladha nzuri, kipatia kuweka viungo. And kama unavyoona hapo nazikaanga meatballs zangu zote. And please wote endelea kuangalia video yangu ili uweze kufaidika na kuelewa pishi letu la leo la meatballs. Baada ya hapo guys, utageuza meatballs zako kama baada ya dakika 5 au 10, na moto wako hautaki kuwa mkali sana kwa sababu hazihitaji moto mkali. And then pishi langu litakuwa limeishia hapo, ndio kama unavyoziona hizo meatballs zangu. Pembeni kuna chutney ya nazi, pembeni kuna chapati. Kwa ni mchanganyiko mzuri sana na ni chakula kitamu sana, kizuri sana kwa marafiki, kwa sherehe, birthday party, yani chochote. Na pia tunatengeneza hivyo vitu kwa order. Kama unahitaji, please comment down below na tutaweza kukuhudumia. And thank you for watching guys. Naomba msubscribe kwenye channel yangu, mshare video zangu kwa marafiki zenu na familia. And please subscribe to my channel ili tuweze kukua na kuweza kuendelea kupost vitu vizuri vizuri kama hivyo. Kwa asanteni sana, until next time, bye.